Huu ni uwanja wa reli jijini Arusha, na hii ni semina kubwa ya neno la Mungu inayoletwa kwako na mhubiri wa kimataifa, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea injili iliyojaa ishara na uponyaji. Na hii ikiwa ni siku ya pili ya semina, watu wakishuhudia matendo makuu ya Mungu, uponyaji na kufunguliwa. Karibu ushiriki pamoja nasi katika kusanyiko hili ili ujengwe kiroho na Mungu akubariki.
Nichukue nafasi hii tena basi kumkaribisha kila mmoja wetu ambaye amepata nafasi kuja kwa ajili ya mkutano huu wa semina mahali hapa. Leo ni siku yetu ya ngapi? Siku yetu ya pili, na tumekwisha kuomba, na ningeomba tuanze somo letu. Ni mwaka wa kuachiliwa. Tunaanza na kitabu kile kile tulichosoma jana, kitabu cha Kutoka sura ile ya 6. Tutasoma mstari wa 2 mpaka wa 9, na kisha tutasoma sura ya ama kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 na ule mstari wa 14. Tutaanzia hapo. Sema amina. Haleluya. Ndiyo, tutaanzia hapo. Na basi ninaomba mawazo yako na uelewa na ufahamu wako uwepo mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Biblia imeandika, inaeleza maneno haya, kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari tuliosema wa 2 mpaka wa 9. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao, hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mzigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao. Hebu sema, nitawaokoa na utumwa wao. Nami nitawakomboa kwa mkono ulionyooshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatoeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo niliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nitawapa iwe urithi wenu. Iwe nini? Urithi wenu. Mimi ni Yehova. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno hayo, lakini hawakumsikiliza Mungu kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Na kwa ajili ya utumwa mgumu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12. Mhubiri sura ya 12, tuangalie ule mstari wa 14. Biblia inaandika inasema hivi: kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Haleluya. Tunapoanza jifunza maneno haya katika kitabu hichi, tunaona aliyeanza mpango wa kutaka Waisraeli watoke Misri kwenda nchi ambayo yeye amewaandalia waende. Aliyeanza mpango huo ni nani? Ni Mungu. Si ni sawa eh? Kwa hiyo Biblia inaposema Mungu anatuwazia yaliyo mema, maana yake Mungu ndiyo mtawala na anajua maisha ya watoto wake. Hivyo basi, Watu hawa Israeli ni mfano wa mambo magumu ambayo watu wanaweza wakafungwa, watu wanaweza wakakamatwa, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, wakaja wajikuta wanaishi maisha ambayo si makusudi, si mapenzi ya Mungu, hata kama wanamuita Mungu. Neno utumwa ni neno zito. Neno utumwa ni neno zito. Ndio maana tunaposoma hapo kitabu cha Kutoka unakuta hao watu walipopewa zile taarifa na Musa kwamba Mungu amesema nini, angalia mwitikio wao. Mstari wa 9, Musa alipowaeleza wana wa Israeli juu ya hayo maneno ambayo Mungu alimpa awaambie na mawazo anayowawazia kuwatoa hao watu, kwa sababu wamekuwa utumwani miaka mingi, wamefungwa muda mrefu, wameumizwa muda mrefu. Biblia inasema hawakumsikiliza Musa kwa ajili gani? Kwa ajili ya uchungu wa moyo. Kwa ajili ya nini? Uchungu wa moyo. Na kwa sababu hiyo, na kwa ajili ya utumwa mgumu, hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya moja, uchungu wa moyo uliosababishwa na utumwa mgumu. Mstari wa 9 unasema, si ni sawa? Utumwa nini? Mgumu. Sio utumwa rahisi. Utumwa mgumu. Na pamoja na kwamba walifanya hivyo, Mungu alijua kabisa watu hawa si makusudi yao. Watu hao ni kwa sababu ule utumwa umepelekea wakawa na hali hiyo wanaoipitia. Na ndio maana naweza kujiuliza, Mungu aliwaacha? Mungu hakuwaacha, si ndio? Mungu hakufanyaje kanisa? Mungu hakufanyaje watu wa Mungu? Hakuacha. Vinginevyo angesema wamekuwa na mioyo migumu, wanasema wana utumwa mgumu, kwa hiyo hawataki kusikiliza, waache. Mungu alijua, ndio maana alikuja kuwafuata. Ndio maana alikuja ili awatoe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo uchungu, jana nimesema ni mlango wa utumwa ambao unaonyesha mtu amekamatwa katika ulimwengu wa roho na amekuwa mtumwa wa kitu fulani. Na ndio maana hata ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31, kwa wale wanaandika, inaeleza jinsi ambavyo uchungu ni moja ya silaha ambayo Mungu hataki iwepo ndani ya mtu. Ikiwepo ndani ya mtu, Mungu hawezi kupata nafasi ya kupita. Haleluya. Haleluya. Ndio maana anasema wekeni mbali ghadhabu na uchungu wote na hasira na kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ndio ambayo mlango wa adui kuja kukamata watu fahamu zao. Haleluya. Na jana nimegusia kidogo, na kwa sababu tunajifunza, ndani ya kujifunza nilikuambia tangu jana nina maagizo ya Mungu. Nina maagizo ya nani? Mimi kama Sumbe sikupanga na wala sikutarajia kama ningeweka mkutano wa semina mahali hapa. Lakini niliamriwa. Na nilipoamriwa na mimi nimekubali kutii. Na ni kwa faida yako. Na ni kwa faida yetu wa Tanzania. Haleluya. Na jana nikakwambia nitaeleza kwa kifupi mambo fulani kwa ajili ya taifa letu. Mungu anaona mbele kuliko mimi na wewe. Haleluya. Haleluya. Ndiyo, napoelezea juu ya utumwa, tunaelezea mambo ambayo kama hujapitia ama kama umepitia unaweza ukaelewa Mungu anavyoona. Kwa sababu historia juu ya taifa letu la Tanzania inaonyesha sisi taifa la Tanzania ni moja Ya baadhi ya mataifa ya Kiafrika yaliyowahi kutawaliwa na mabeberu. Historia inatuambia hivyo, si ni sawa? Na wako baba zetu, babu zetu ambao wengine ni nyanya zetu, mashangazi yetu, bibi zetu, ambao wengine bado hawajatwaliwa, wapo ambao waliona ubeberu ule enzi hizo kabla ya uhuru. Haleluya. Neno uhuru maana yake kabla hujawa huru ulikuwa mtumwa. Umeelewa kitu nasema? Nchi yoyote iliyopata uhuru maana yake kabla ya uhuru ilikuwa mtumwa mahali fulani. Na ndio maana ukadai ukapewa nini? Uhuru. Leo nisikilize vizuri, itakusaidia sana. Haleluya. Kwa hiyo moja, taifa letu ni moja ya mataifa ya Kiafrika ambayo yalitawaliwa na mabeberu. Nikisema mabeberu unaelewa. Na mabeberu hayo wakatufanya Watanzania, ama wakati ule waitwa Watanganyika, wakatufanya kuwa watumwa. Utumwa maana yake si hiari, si mjadala. Unaamriwa kufanya jambo ambalo hukulipanga, hukulitaka ama ulitaka, lakini unapaswa, unaamriwa ulifanye, huku ukiwa unasimamiwa na viboko ama na ghadhabu fulani fulani. Ni sawa eh? Mtumwa hawezi akajieleza. Yule aliyemfanya awe mtumwa, yule ndio bosi wake, ndio anaweza akaeleza hatima ya huyo mtumwa. Tunaenda sawa? Sema amina kama unanielewa. Sasa, na baadhi ya baba zetu, babu zetu katika taifa hili la Tanzania ama likuwa la Tanganyika, baadhi ya wazazi wetu, babu zetu, baadhi ya Watanganyika walikamatwa wakawa watumwa, na wengine wakachukuliwa si kufanyizwa kazi za kikoloni za mabeberu, lakini wakaenda zaidi zaidi, wakamuuza mwanadamu, wakamuuza mwanadamu mataifa mengine, na wengine wamefia huko, wengine walitenganishwa na ndugu zao. Kwa nini hawakuwa na sauti? Kwa nini wao ni watumwa? Kwa hiyo usafiri wa wakati ule ni mgumu. Unapotolewa bara, mfano tunaposoma historia, wengine walitolewa labda Kigoma Ujiji, wengine walitolewa Tabora, wengine walitolewa mahali mahali. Wanapopelekwa mpaka bandarini Dar es Salaam, wakachukuliwa na meli, wanatembea na miguu zaidi ya masiku na mamiezi. Alafu huku wakiwa wamedhibitiwa wasitoroke, wamefungwa na minyororo. Historia inatuambia hivyo, ni sawa si sawa? Na kama umeenda shule unaelewa kitu ninachosema. Kwa hiyo wamefungwa na minyororo, hauna uhuru wa kutembea hata mwenyewe kwa huru, umebanwa. Hiyo yote inaonyesha ishara utumwa ulivyo mbaya. Utumwa ulivyo mbaya, manake anga lile, unapoona wale watu mabeberu walikuwa wametukandamiza kwa namna hiyo, wamekandamiza babu zetu kwa namna hiyo, elewa katika ulimwengu wa roho ndivyo ambavyo anga lile lilikuwa limekubali, limetawaliwa na adui kukandamiza wanadamu namna hiyo. Tunaenda sawa? Sikilize pole pole. Na kwa sababu hiyo, kwa namna hiyo moja au nyingine, wazazi wetu, babu zetu waliokuwepo miaka hiyo, historia inatuambia jinsi wengine waliuawa, wengine waliopata nafuu ama waliokamatwa wakapelekwa mashambani wakalimishwa, wengine walifanikiwa kurudi salama kwa familia zao, wengine wakapotelea huko, wengine waliosafirishwa kwenda, wengine walikufia njiani, wengine wakafikishwa bandarini, wengine walipelekwa bandari za Mombasa, wengine Dar es Salaam. Na ukienda pale Mombasa kuna mahali wanaita ngome, wanaita Fort Jesus. Pale nilitembelea miaka michache iliyopita Mombasa pale Fort Jesus. Ile ni ngome ambayo unaona mpaka na zile silaha za miaka 1820 mpaka na 40. Zile silaha zao zilikokuwa zinaelekea kule baharini, na mabomu yao yale yako mpaka leo. Mitungi yao iko mpaka leo.
Na jinsi walivyotengeneza ukuta ambapo kiingizwa huko mtumwa, wanasema kwamba historia kwamba huwezi kutoka. Huwezi kufanyaje? Kutoka. Ile nyumba imejengwa imara mpaka leo. Kwa hiyo kiingizwa huwezi kupanda hata ule ukuta unateleza sana. Wanasema ni ngome. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingizwa pale, alafu kitolewa natolewa kwenye kamlango mdogo. Ilikuwa tunaelekezwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anatutambulisha, ambao wanaelewa historia hiyo vizuri. Alafu anatutelekeza anasema kamlango haka kadogo mnatolewa hivi, alafu hamjui mnaenda wapi, mnaingizwa tu kwenye meli, alafu mnapelekwa. Mwanadamu aliuzwa kama mnyama. Walisambazwa nchi zozote walizosambazwa za Ulaya, lakini waliuzwa. Walifanyaje? Waliuzwa. Na kule waliouzwa wakawa watumwa wa watu wengine. Kwa sababu ulinunuliwa, lazima ukalipe zile gharama. Ndipo utaelewa Biblia inaposema Israeli akawa na utumwa mzito kule Misri, utaelewa maana yake nini kuwa mtumwa. Maana yake hauko huru. Ndio maana baba zetu wengine ambao Mungu aliwapa neema wakawa viongozi, wakapevuka, wakaanza kudai uhuru. Maana yake hakukuwa na uhuru. Umenielewa? Hakukuwa na nini? Uhuru. Kwa hiyo wakaanza kudai uhuru. Unaweza ukawataja hawa viongozi ambao tunawajua katika taifa hili, waanza kudai uhuru. Nao walipita katika namna fulani ya msukosuko, lakini wakadai uhuru. Hatimaye mwisho tukapewa nini? Uhuru. Sema tukapewa uhuru. Unapopewa ule uhuru, tumepewa uhuru wa kujitawala na bendera yetu na nchi ikawa huru, lakini bado kuna utumwa ule ambao haujavunjwa wa kiroho, ambao ulisababisha ule utumwa uje utokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Sijui kama nasema na mtu. Ile roho ya utumwa katika ulimwengu wa roho inahitaji sasa hao waliodai katika ulimwengu wa damu na nyama wa baba zetu, maviongozi wetu waliopita, ambao walifanikiwa wakawa na ufahamu huo, wakaanza kudai bila kuogopa utumwa ule mzito. Hatimaye Mungu akawasaidia wakapewa uhuru. Walipewa uhuru wa kibinadamu, lakini ule uhuru wa kiroho ambao ndio matokeo ya watu kushikwa, ilikuwa inahitaji watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, ambao watanena kwa saa yao, watakaotamka neno kwa saa kwa uongozi wa Mungu, ili wanadamu, ili taifa la Tanzania liweze kutoka. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Sasa utaelewa kibibilia kile Mungu alichokuwa ananifundisha juu ya taifa la Tanzania, ili watu waachiliwe kwenye utumwa. Na wanajua, sikiliza, si kwa sababu nakemea kwa jina la Yesu utumwa unaondoka. Hapana, lazima upate taratibu na maongozi na maelekezo katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho uliwakamata baba zetu kihalali. Lazima ulimwengu wa roho Mungu aufuatilizie kwa mtumishi, kwa watumishi kihalali, ndipo ile hati ya mashtaka iondoke na wanadamu wabaki huru katika jina la Yesu. Unaweza kusema, hebu Sumbe sema vizuri. Nataka kuambia hivi, Adamu na Eva walipokamatwa, sema Adamu na Eva, Shetani alipowakamata, Mungu alikuja saa ya kupunga akakuta wamekamatwa na shetani. Na shetani kama mwenyeji wao, kama Mungu wao, yuko hapo hapo. Shetani alikimbia. Hakukimbia kwa sababu aliwakamata kihalali. Mungu ni wa agano. Aliwafundisha wakaelewa, wakamuitikia Mungu. Lakini shetani akaja kama nyoka akawakamata kihalali. Alipowakamata wakasaini. Unajua watu ndio maana wanakamatagwa kwa vinywa. Kama hujajua leo utajua. Sema amina kama unanielewa. Walipokamatwa, Mungu alikuja saa ya kupunga akakuta wamekamatwa. Hata kama alimlaani nyoka, hata kama alimwambia mwanadamu utatembea, utatembea, utalima ardhi kwa uchungu, kwa jasho utakula, si ndio? Na mama akaambiwa, na wewe mama, uzao wa nyoka utakugonga kisigino na utakuwa na uadui. Na pamoja na hayo, sawa, Mungu alikasirika mpaka akatoa hizo laana, lakini shetani alikimbia, alimwacha. Na ndio maana kutoka hapo shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Anaitwa nani? Mungu wa dunia hii. Na ndio maana watu wanaomsujudia Mungu wa dunia hii, nisikilize, Wako wengi ambao amewateka. Kama alikutana na Yesu Masihi wetu, alipokutana na Yesu alimwambia hivi, nisujudie kidogo nami nitakupa kila kitu nilicho nacho. Alimwambia hajamwambia? Sasa imagine Yesu alishinda. Ndio maana Yesu alikuja kama Adamu wangapi? Kama Adamu wa pili. Sasa swali, kama Adamu wa kwanza alishindwa, Adamu wa pili akashinda, wangapi wanadamu wa damu na nyama ambao wenye tamaa, ambao wamsubiri Masihi, ambao tayari wamemsujudia shetani, naye amekuwa watumishi wake? Wanafikiri hawapo? Hapo. Ndio maana jana nilikuwa nakwambia ishara utakuwaje. Haleluya. Haleluya. Sasa twende pole pole. Twende pole pole. Naelezea juu ya utumwa, sema utumwa. Utumwa wa kiroho. Bwana alipokaniambia mwaka wa kuachiliwa, akawa ananieleza jinsi ambavyo yanavyotakiwa mambo ya msingi na muhimu ili watu waachiliwe. Ndio maana Adamu na Eva walipokamatwa, sikiliza, Mungu ilichukua utaratibu mrefu mpaka aje amlete Yesu Kristo ili kila muaminie mtu apate ondoleo la dhambi, si ndio? Ni miaka imeenda miwili mitatu au miaka mingi, vizazi vimeenda viwili vitatu au imeenda vizazi vingi. Sikiliza, adui anapofanya jambo akakamata mpaka Mungu aje atoe njia, sikiliza, linachukua miaka mingi. Tumepata uhuru mwaka 1961 Tanzania, lakini tukawa ni huru kibinadamu, lakini kiuchumi, kimaisha, kifamilia tukawa watumwa bado. Hata kama tunaishi kwa neema fulani fulani, lakini kwa kweli bado ni watumwa. Ndio maana mataifa mengi ya Afrika yalikuwepo na la kwetu, bado watu wanasema ni maskini. Umesikia hiyo nyimbo nyingi sana zimeimbwa hivyo, ni maskini. Ni matokeo ya lugha hizo ambazo zilikuwa zina uhalali. Sasa wakati Bwana anataka kunifundisha juu ya utumwa, Tanzania itaondokaje na utumwa? Itaondokaje na nini? Utumwa. Utumwa upi Sumbe? Sikilize vizuri, utaenda vizuri. Unakumbuka miaka ya 2013, nyuma ya miaka hiyo, nyuma ya miaka 2013, kama miaka 2010, 2009, 2008, 2008, 2009, 2010, 11, kitu kama hicho mpaka 12, ulikuwa unasikia jumbe mbalimbali, watumishi wanaotoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania walikuwa wakileta ujumbe Tanzania. Wengine walifika hapa Arusha, wengine walienda Dar es Salaam, wengine walienda Dodoma, wengine walisikika kwenye maredio, wengine walirekodiwa kanda zao. Zamani walikuwa wanatumia kanda zile, wakitangaza jambo moja kwamba Mungu anakwenda kuijilia Tanzania. Wangapi walisikiaga hiyo kitu? Sasa nisikilize. Hao ni watumishi wa kweli ambao Mungu aliwatuma. Wengine walitoka miongoni mwa Watanzania wenzetu, Mungu alijifunua kwao akawaambia na kwenda kuijilia Tanzania. Wengine walifunuliwa, wanaona utukufu unayetoka upande fulani ambao unapita mabara unakuja Tanzania. Kila mtu kwa namna fulani aliyepata neema na Mungu kipindi hicho, walikuwa wanatangaza jambo ambalo linakwenda kutokea wapi? Tanzania. Mungu kuijilia Tanzania. Sasa wakati Mungu ananifundisha, akaanza kunikumbusha, wakati aliponiambia utasimama kwenye uwanja huu, tanena maneno ambayo Mungu atanipa, ambayo aliniagiza. Moja wapo nilipokuwa nimeketi, akanikumbusha mwaka 2013 kabla ya uchaguzi mkuu. Kabla ya nini? Sikilize vizuri, maana mimi sio mwanasiasa, sije ukanichanganya huko. Mimi naeleza mambo ya kiroho na namna ambayo Mungu anataka kuondoa utumwa wa Tanzania. Haleluya.
Anapoondoa utumwa wa Tanzania, maana yake mimi na wewe ni Mtanzania. Utumwa ukiondoka katika ulimwengu wa roho, lazima kumiliki ni haki yetu. Haleluya. Mwaka 2013 Bwana alinitokea. Aliponitokea akaanza kunisemesha mambo haya ambayo nilikuambia hapa punde nyuma, kwamba akanikumbusha jinsi ambavyo mwaka 2013 akanikumbusha jinsi ambavyo alituma manabii, alituma watumishi wake. Wengine ni manabii, wengine ni watumishi wake kabisa ambao Mungu aliwatokea, walionena maeneo mbalimbali Tanzania kama sehemu ya kuiandaa Tanzania ama kuandaa Watanzania kwamba Mungu anakuja kuijilia Tanzania. Amina. Sasa kwa sababu hiyo, na wengine walikuwa na maelekezo machache machache kwamba tutubu, tutengeneze, ili basi Mungu anapokuja apale mahali pa kukanyaga, apate mahali pa kufanya yale ambayo alikusudia kuyafanya. Sema amina. Na kwa sababu hiyo basi tulifanya hivyo, tuliongozwa na watumishi wa Mungu ambao walipata neema hiyo, ikawa hivyo. Sasa Bwana wakati ananiandaa, ndipo akaniambia maneno haya. Akanikumbusha jinsi alivyowaleta wale watumishi na akanihakikishia jinsi ambavyo amewaleta. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, na jinsi ambavyo akawa ananieleza jinsi ambavyo atafanya ishara. Ishara ya kwanza ambaye aliniambia mwaka 2013, akaniambia nitafanya ishara Tanzania ambayo itathibitisha jumbe za wale manabii, wale watumishi niliowatuma ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, niliowaleta kuja kuwaandaa wa Tanzania kwamba mimi Mungu takuja kwa ajili ya Tanzania. Anasema cha kwanza nitafanya ishara kwa kiongozi wa nchi. Sema kwa kiongozi wa nchi. Kipindi hiyo ni mwaka 2013, kabla hatujawa na uchaguzi. Lakini wakati huo Mungu alinipa kujua rais atakayekuja. Sikilize pole pole. Ndio maana nikamwambia usinichanganye mimi na mambo mengine. Mimi siko huko. Mimi nanena neno la Mungu. Haleluya. Na mimi nimesimama hapa kama mjumbe wa Mungu. Haleluya. Sikuanza kusimama hapa, nimesimama maeneo mengi hata katika nchi ya Afrika. Mwaka jana nilikuwa nimeenda Uganda. Nilipeleka ujumbe ambao Mungu alinipa kwa ajili ya Waganda. Kwa hiyo mimi napewa kwa kupeleka. Na ninapopeleka zile jumbe, sikiliza, mabadiliko lazima yatokee. Haleluya. Hapa sio namna ya ujanja wa kidini. Hapa ni Mungu really anayesema, na mambo lazima uyaone yakitokea. Maana watu wengi wamechanganyaga Mungu na dini. Ndio, kila mtu ana dini yetu, na maana pasipo dini zetu sisi hatuwezi kutambulika. Ni sawa si sawa? Lakini Mungu ni zaidi ya dini. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo hapa nanena na roho yako na yale Mungu anayeyataka. Sasa mwaka 2013 Mungu akaniambia atakaye kuja kuleta mabadiliko kumtumia huyo mtu kama sehemu ya mimi nimekuja Tanzania. Kitu cha kwanza ninasimama juu ya yule atakayekuwa mkuu wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa nchi ni lango. Mkuu wa nchi ni nani? Nenda soma Zaburi yako sura ya 24, utakuta jinsi malango ama yanavyoruhusiwa kuingiza vitu vingine ama malango yanavyoweza kuzuia vitu vingine visiingie. Sasa mimi sifundishi juu ya malango. Haleluya. Sasa Bwana kaniambia huyu rais wa sasa kipindi hicho ni waziri fulani. Na nyie mnaelewa, si ndio? Ni waziri fulani anayeshughulika na mambo ya mabarabara. Akaniambia huyu ndio atakuja kuwa rais wa nchi mwaka 2013. Sasa wewe nisikilize, maana imeshakuwa na watu wengi wameongea, lakini wewe nisikilize Mungu alikokuwa ananielekeza jinsi ya kuondoka kwenye utumwa.
Hilo ndio la msingi. Umenielewa? Sasa alipokuwa ananieleza akaniambia ni huyu, akili zangu kibinadamu zilikataa. Maana kipindi hicho hata ukiangalia hali ya hewa haikuwa inaruhusu mtu kama huyo. Lakini Mungu anaambia mimi ni Mungu Yehova niliyemtokea Musa nikimwambia juu ya mpango wangu juu ya wana wa Israeli. Kaniambia nilipowaambia wana wa Israeli, elewa walikuwa utumwani miaka 400. Kumbuka, soma kitabu cha Mzee Ibrahim, wakati anaongea na Mungu anampa ile nchi ya Wakanani, ya Wayebusi, wa Wagirgashi, ile nchi ya Waamori. Wakati anaongea ile nchi, wakati anamwambia vua macho yako, tazama magharibi, mashariki, kwenye upeo wa macho yako nimekupa nchi wewe na uzao wako. Lakini kwa sababu nchi ni pori, nitaruhusu uzao wako utakwenda utumwani miaka 400. Alafu kisha lile taifa litakapokuwa limetenda uovu wao umepanda juu yangu, kuna level ya uovu unapofika ili Mungu aweze kuhukumu. Na ilipofika wakati ule, ndio maana Musa kuja kutokewa, Mungu anajiproud. Mungu anasema mwenyewe, anasema nimelikumbuka agano langu, agano la Ibrahim na Isaka na Yakobo. Ili Musa kiburi kisiinuke. Musa angesema yeye ni wa maana, Mungu amemtokea. Anamwambia nimekumbuka agano langu. Maana yake ni aliongea na Abraham. Mungu anamwambia Abraham, nichinjie mwanang'ombe, alafu tunaponichinjia yule mwanang'ombe nitolee sadaka, alafu nizungumze na wewe. Na nakumbuka alilinda ile sadaka, wasomaji wa Biblia, mpaka jioni, wakati ambapo jua linaenda kuchoea. Wakati jua linaenda kuchomea, alikuwa anafukuza ndege mchana kutwa, anafukuza ndege maana wanataka kushambulia ile sadaka ambayo alimwandalia Mungu. Si ni sawa wasomaji wa Biblia? Wakati anaendelea namna hiyo mwanaume, ikafika jioni, alafu jua linaenda kuzama na yeye amechoka, maana anafukuza ndege kutwa. Enzi zile ni mapori bwana. Enzi zile kuna wale matai wakubwa ambao wanaweza kuchukua hata mwana mbuzi, ndio walikuwa wanasumbua, wanataka kuchukua ile sadaka. Lakini ilipofika jioni matai yao yameondoka. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Abraham akashikwa na usingizi mzito. Bwana akaja kuchukua ile sadaka. Anachukuaje sadaka? Anachukua katika ulimwengu wa roho. Alipokuwa anachukua ile sadaka kwenye ulimwengu wa roho, sikilize vizuri, ndipo Mungu akamwambia Abrahamu hivi, uzao wako utakwenda utumwani miaka mingapi? Halafu nitaurejesha ukiwa na mali nyingi mpaka nitakapowahukumu wale watu. Unanielewa? Sasa sikiliza, miaka 400 usifikiri ni mchezo. Miaka 400 ni vizazi vingapi? Ni zaidi ya vizazi 4. Miaka 400 watu wamezoea utumwa. Miaka 400 watu wanazaliwa hapo, wanakuwa hapo, wanakufa. Wameanza kupelekwa kule Goshen, maeneo ya Misri walikopelekwa. Wanafuga mifugo yao, lakini wako kwenye utumwa mzito. Si ni sawa? Miaka 400 mpaka watu wamezoea utumwa. Ndio maana Mungu alipokuwa anakwenda kusema naenda kuwatoa niwapeleke kule, nimekumbuka agano langu, hawamuelewi. Ambia si utuache hapa, tumeshazoea, tumeacha. Wamekamatwa na ile mizimu. Ndio maana jana ikakwambia Mungu anapotembelea nchi, anapotembelea mahali, kitu cha kwanza anaangalia mizimu gani, miungu gani iliyokandamiza watoto wangu. Kwa hiyo kazi ya kwanza, hashughuliki na watu wa dini, hashughuliki na wapagani, anashughulika na ile miungu iliyowakamata wale watu wakawa wapagani, inawakamata wale watu wakawa maskini. Haleluya! Kwa hiyo anaposhughulika na hiyo roho, ndipo baadaye unaona wale watu wanajiingiza kama mnyororo kumpenda Mungu. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Sasa basi, baada ya hapo Bwana kaniambia mtu huyu ambaye sasa ni rais wa sasa, nitaondoa utumwa wa kiroho kuanzia kupitia mtu huyu ambaye atakuwa rais wa nchi. Nikamwambia Mungu, sijaelewa, utaondoaje utumwa wa kiroho kupitia rais? Utaondoaje? Maana aliniambia sifa yake, aliniambia mtu huyu atapokuja kuwa rais, Sifa mojawapo, hatakuwa na upendeleo juu ya uso wa mtu. Hana upendeleo juu ya uso wa mtu. Sifa ya kwanza, naambia hatakuwa na upendeleo juu ya uso wa, yani hata kama ni mdogo wake hana upendeleo. Mtu yeyote haijalishi mmesoma naye, mmekuwa naye, mmekula, asema hatakuwa na upendeleo. Hiyo ni moja. Pili, akasema atatembea katika kweli hata kama hanijui kwa upana. Sasa na mwisho ndio akaniambia kupitia yeye nitaanza kuondoa utumwa wa nini? Wa kiroho. Haleluya. Sasa baada ya miaka nenda, kabla hapo, lakini akaniambia uchaguzi ulipoanza kukaribia, tunachukua fomu. Kabla ya hapo alipomaliza maagizo akaniambia, lakini ujumbe huu usiseme, nyamaza kimya. Nikamwambia kwa nini Mungu? Na ni jambo zuri umesema. Akasema kwa sababu wewe sio mwanasiasa. Utakapolisema sasa hivi watu watainuka upande mwingine. Akanionya, ananiambia nyamaza kimya. Lakini kibaya zaidi akaniambia kwa sababu Lucifer ametaharuki, kwa hiyo atafanya na wewe vita vibaya, kwa hiyo nyamaza kimya. Naambia kuna mambo yatapita kwenye hili taifa, nyamaza kimya. Na mimi nikiambiwa nyamaza na ufungaga mdomo wangu, hata nifanye nini? Kanyamaza kimya. Sikiliza. Baada ya hapo, wakati Mungu sasa ananitaka niseme juu ya taifa, namna ambayo anataka kuondoa utumwa na namna ambavyo anataka kulibadilisha hili taifa, kaanza kuniambia nataka nikufundishe namna ya kuondoa utumwa Tanzania, kwa sababu nimeshaona dalili ama ishara niliyokuambia. Nikamwambia naam, nimeona. Sasa nataka nikufundishe. Kaanza kunifundisha kibibilia. Sema kibibilia. Haleluya. Kaanza kunifundisha nini jamani? Ndio. Elewa, lazima tuangalie Mungu anapoanza kunifundisha utumwa maana yake nini kwa taifa na unaonekanaje. Kaanza kunifundisha juu ya Israeli kama taifa. Israeli kama taifa lilipoingia nchi yao, maana si walitoka, si tunaelewa historia, walitoka wakaenda nchi ambayo Mungu aliwataka waende, iliyojaa maziwa na nini. Ile nchi walipewa na nani? Na Mungu mwenyewe, sio wao. Hakuna mtu aliyeomba. Mungu ndio alisema mtakwenda hapa. Nchi hii nilishampa mzee Abraham siku nyingi. Kwa hiyo wakaenda. Si sawa eh? Maana tunajua walikaa huko, watu waliokaa huko tunawafahamu. Walikuwa wanakaa wanaitwa Wakanaani, si ndio? Wahivi, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi na hata Wagirgashi. Biblia inatuambia hivi. Biblia inasema hivi, tuache historia yote. Walipoingia tu ile nchi, pale walipovuka Yordan, maji yakatindika pande zote, wakaingia. Walipoingia wakaokota na yale mawe, wakaweka kama ukumbusho kama Biblia inavyosema. Alafu wakapita, lile sanduku lilipopita maji yakarudi nguvu yake. Kwa hiyo wakawa ng'ambo kwenye nchi ambayo wamepewa. Sasa wanaanza utaratibu wa kurithishwa kutokana na kabila ama koo zao. Si sawa eh? Watu wa Benjamin, watu wa Yuda, watu wa Ephraim, watu sijui wa nani, wakaanza kugawiwa kwa uongozi wa Mungu. Ni sawa eh? Kupitia mtumishi wake Joshua. Haleluya. Sasa siku ya pili, ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 5 mstari wa 12. Yoshua 5 mstari wa 12, siku ilikuwa ya pili, mana ilikoma. Watu hawa walikuwa wanalishwa mana kutoka wapi? Mbinguni. Siku zote walipovuka bahari ya Shamu, chakula chao kikubwa walikuwa wanakula nini? Mana. Kwa sababu kibinadamu walikuwa na mapungufu. Kibinadamu walikuwa safarini kuelekea nchi ya ahadi. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Mungu akawa anawaandalia chakula mbinguni. Kwa hiyo chakula chao akawa wanakula mana.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari ule wa 12, siku ile ya pili walipoingia wakaonja mazao ya nchi, mana ikakoma. Mana ikafanyaje? Wakaanza kula chakula. Bwana akaanza kunifundisha. Kwa hiyo mana ilipokoma kutoka mbinguni, watu hawa sasa wameingia nchi ya ahadi. Walichoanza kufanya ni kitu gani? Walianza kulima, walianza kufanya kazi zao, si sawa? Ili kuendeleza nchi yao, kuendeleza taifa lao. Wakajiwekea na kodi huko na maendeleo yao na kazi zao, si sawa? Ndio maana leo ni taifa kubwa la nini? La Israeli, si sawa? Bwana kaniambia lengo lake Mungu alipokomesha ile mana, alikuwa anakomesha msaada ili taifa liweze kujitegemea. Sema amina kama unanielewa. Mana ilikuwa inawakilisha msaada kwa wanadamu. Bwana kaniambia ili liwe taifa, walipofika nchi niliyowaahidi, nilikomesha msaada. Ili nisingekomesha msaada, watu hawa akili zao zisingefunguka kufanya kazi ili niweze kuwabariki. Na Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Mungu hasemi nitabariki msaada unayetoka mahali. Sema amina kama unanielewa. Mungu hajichanganyi. Kwa Bwana akaanza kunifundisha lengo la Mungu, akaniambia ni taifa lijitegemee, lisiwe tegemezi. Lisiwe nini? Roho ya utumwa tafsiri yake ni pale watu wakitoa kodi, wakitoa pesa, miradi ikianzishwa, wachache wanazila zile fedha, wananufaika nazo, wanatafuna na rushwa na vitu kama hivyo. Hiyo ni roho ya utumwa ndani ya taifa. Unaweza kaielewa roho ya utumwa ikoje? Bwana akaniambia roho ya utumwa utaelewa namna hii. Hata kama watu wana uhuru wao, lakini utawaona katika maisha yao haki hakuna. Kinachotokea nini? Miradi walionayo, fedha ya kodi. Kodi iliwekwa na Mungu kutoka nchi ya Misri kupitia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Si sawa? Watu walianza kulipa kodi. Ni kweli si kweli? Kujiwekea akiba kwa ajili ya chakula cha baadaye. Ni sawa si sawa? Sasa Bwana akanifundisha akaniambia hivi, taifa la Israeli ilipoingia, nilizuia ule msaada ili wasinitegemee kwa namna fulani, ili waanze kujitegemea niweze kuwabariki. Lakini ili waweze kujitegemea niweze kuwabariki, kuna vitu ambavyo alikuwa Mungu anavitarget alipe kama taifa, ili taifa ile liweze kustawi. Ninasikika vizuri? Haleluya. Kwa Mungu anaambia nilikuwa nataka niondoe roho ya utumwa ndani yao. Maana misaada ina utumwa mara nyingi. Sijasema siku zote, mara nyingi. Haleluya. Ndio maana kodi zinapochaguliwa, kodi zinapotolewa, miradi fulani inapoendeshwa, unakuta watu wachache ndio wanafanyaje? Wananufaika. Rushwa zinapokuwa kubwa, watu wachache wanafanyaje? Hiyo ni utumwa wa kiroho ambao ni zile roho zinakaa ndani ya watu. Kwa nini? Hata ukimuua huyu, ile roho inahamia kwa mwingine. Hivi unanielewa kitu nasema? Nisikilize kitu ninachofundisha. Hata ukiamua sema unamfunga, uwachukue wote unawafunga jela. Sikiliza, zile roho ukiwafunga jela zinaondoka kwao, zinatafuta kwenye nafasi. Kwa nini? Kwa sababu roho ya utumwa bado imetawala nini? Anga. Ndipo Bwana akaniambia, alipomweka huyu rais akaanza sasa kubadili anga lisiwe na utumwa tena. Haleluya. Kama vile ambavyo akawawezesha wana wa Israeli wakaanza kulima, wakaanza kufanya kazi, wakaanza kuanzisha miradi yao, wakaanza wenyewe kujisimamia kwa uaminifu, hatimaye wakaanza kufanikiwa. Haleluya. Na wanapoanza kufanikiwa, Bwana akaniambia wakaanza kuwa wazalendo na sio watumwa. Unaelewa kitu nasema? Wanaanza kuwa wazalendo kwenye taifa lao na sio watumwa.
Mzalendo ni mtu ambaye anajali nchi yake, anaiwazia mema nchi yake, anatamani iende mahali fulani. Na ndio hayo ni mawazo ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya, kuwapatia ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameondolewa kwenye utumwa analetwa kwenye uzalendo. Na wanapokuwa wazalendo wanafanya vitu vyao, wanajisimamia kwa uaminifu. Mungu ananiambia taifa linajengwa, linakuwa kitu kimoja. Na linapokuwa kitu kimoja, hiyo ni tabia ya Mungu. Mungu anasema mimi na Baba tu moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndipo Bwana akaniambia kama ambavyo nilitengeneza taifa la Israeli, ndio nalitengeneza taifa la Tanzania. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu alianza kujidhihirisha, akaniambia sasa ujumbe huu lazima ukaseme. Akaniambia unakwenda kufungua fahamu za watu zilizofungwa, fahamu za Watanzania zilizofungwa, ili mimi Mungu niachilie vipawa Tanzania. Sikiliza. Sikiliza. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21, naomba tusome tu. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Biblia inaeleza maneno fulani. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Ndipo Bwana akaniambia kwa sababu wakati wangu umefika, utatangaza leo kwa ajili ya taifa. Unapotangaza ni kama katika ulimwengu wa roho malaika wanaambamba, wana tarumbeta zao, wanatangaza hii kitu inapazwa kuliko wanavyofikiri. Sikiliza, wakati wa Agano la Kale Mungu alipotaka anatoa wana wa Israeli alimtumia Musa. Musa hakuwa na mawasiliano wala vipaza sauti kama sisi, lakini alikuwa anatangaza tu kile Mungu anachotangaza. Anasema sasa wewe Farao, kama hutaki kuwapa watu hao ruhusa, sikiliza, maji yote yanakwenda kuwa damu. Wakati mwingine akasema hivi, mvua inaenda kunyesha kuharibu mazao yote. Sikiliza, wale waliokuwa mbali kule waliona mvua zikiharibu, mpaka waje waambiwe ni kwa sababu kuna Mungu amemtuma mtu mmoja yuko kule kwa Farao. Kwa sababu Farao amekuwa na moyo mgumu, ndio maana haya yametokea. Unajua, mpaka waje wasikie hizo habari ni zaidi ya mwezi. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo Mungu anaposema neno lako ni amina na kweli. Aliposema na iwe nuru, ikawa nini? Nuru. Haleluya. Sasa sikiliza mambo ambayo Mungu anaenda kushughulika. Huo umewekewa mikono na watu, hujawekewa mikono. Sikiliza vitu hivi ambavyo vinaenda kutokea. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 26 anasema wapate tena fahamu zao. Hebu sema wapate tena fahamu zao. Na kutoka katika mtego wa ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kama amenielewa kitu ambacho nimeeleza juu ya utumwa, maanake utumwa ni mapenzi ya shetani kuwakandamiza wanadamu kama ambavyo wakandamiza baba zetu kabla ya uhuru, si ni sawa? Sasa wanapokandamizwa, manake hata fahamu zao hawezi kujitegemea tena, wanakandamizwa fahamu zao, hawajiamini tena, hawaoni kama wanaweza wakawa matajiri, hawaamini kama wanaweza wakawa watu wa tofauti, hawaamini wanaweza kawa watu wanaweza kuvumbua mambo, hawaamini. Kwa nini? Ulikuwa wana roho ya utumwa. Hata kama kibinadamu tuna uhuru, lakini kwa kweli kwenye ulimwengu wa roho kuna roho ya utumwa ambao Mungu anataka kushughulikia kwenye hili taifa. Kwa nini? Akaniambia nimemweka mtu ambaye nilikuambia mwaka 2013. Akaniambia nilifanya usikufanya. Nikamwambia Mungu ulifanya. Hata akaniambia mimi ndi Yehova. Mimi ni Mungu mwenye enzi. Akisema jambo lake lazima litimie. Sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo angalia, watu huwa wanafungwa ufahamu na nani? Na Ibilisi. Ndio maana akasema hivi, wapate tena fahamu zao. Maana yake mlikuwa nazo lakini baadaye zikaharibiwa. Ndio maana unafanya vitu havifiki kwenye lengo. Unaanzisha vizuri, ukipata mradi wako wa kuku au umepata kagari kamoja ama umepata kamradi fulani ako kamoja, umerizika totally. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa fahamu. Na mbaya zaidi, unapokuwa na kitu fulani ili ujue umefungwa fahamu, unawaringishia wengine. Unaona wewe ndio umetoka, wewe ni wa tofauti kuliko.
Hiyo ni fahamu zimefungwa tu. Huelewi kitu tunachokifanya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Lakini Mungu anasema wapate fahamu zao tena. Kumbe fahamu huwa zinaondolewa. Jana tuliangalia Nebukadreza. Katika kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 34 tuliangalia Nebukadreza wakati anahukumiwa na Mungu, nikakwambia Mungu aliondoa nini? Akasema Mungu aliruhusu ufahamu wake uondoke. Na ndio maana nyakati saba zilipopita tulisoma pamoja. Nyakati saba zilipopita Biblia inasema fahamu zangu zikanirudia. Alafu fahamu zilipomrudia, angalia mstari wa 36 Danieli sura ya 4 anasema na pia na watu wangu wakanirudia, na wale mawaziri wakanirudia, na vitu vyake wa thamani vikarudia. Sikiliza, fahamu zinaporudishwa Tanzania, kila kitu tulichoibiwa kwenye ulimwengu wa roho kinarudi. Haleluya! Na itajulikana Mungu alitangaza kama alivyotangaza kupitia watumishi mbalimbali ambao leo tumewasahau. Wengine walitumwa kutoka nje ya nchi, wengine walitumwa ndani ya nchi, lakini leo tumesahau. Lakini Bwana akasema mimi sisahau, mimi ni Yehova Mungu mwenye enzi. Nataka nikutumia kwenye viwanja vya reli, utatangaza jambo hili. Na ndio maana wanapotangaza hapa, wachawi waliokuwa wanakaaga kila mwezi wa sita wanakaa kikao, wanapitisha hatima ya Arusha kwenye viwanja hivi. Leo ndio itakuwa mwisho wao katika jina la Yesu. Mizimu ambayo iliachiliwa tangu enzi ya koloni, ambao babu zetu walikamatwa, walijenga hii treni. Walipojenga hii treni waliachilia zile roho, na zile roho hazikuvunjika muda mrefu, zilikaa zikaleta utumwa fulani, zikaleta mkandamizo fulani. Napotangaza mahali hapa, anga la Arusha linaachiliwa na hizo utumwa unaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya Bwana. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kumetaharuki. Na ndio maana watajua yuko mtu mmoja anaitwa Sumbe amepata neema kutoka kwa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya Bwana. Nimeitwa kwa ajili ya kusema mapenzi ya Mungu. Sijaitwa kwa ajili ya kujiproud. Nimeitwa kwa ajili ya roho ya wanadamu na yale Mungu anayesema kwa ajili ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ndipo watu watajua mbingu na nchi ni mali ya Bwana. Ndio maana aliposimama kwenye uwanja huu sikujenga madhabahu kama watu wengine. Kwa sababu gani? Madhabahu hizi, uwanja huu ulishaharibiwa na maadui. Lakini Bwana ananiambia weka center, maana nitakuwa katikati yao. Sema amina kama unanielewa. Pa Yesu makofi Bwana. Ni mwaka wa kuachiliwa Tanzania. Ni mwaka wa kuachiliwa watu wa Mungu. Sema amina Bwana. Ndipo utaenjoy Tanzania. Ndipo utajua mambo yamebadilika. Ndipo utaelewa. Sikiliza Bwana, Mungu huyu ambaye leo tunasema hii Biblia takatifu alipita kwa Waamori, alipita kwa Wakanani, kwa Wayebusi, Wagirgashi, akawaambia mimi siwataki ninyi, maana hamyafanyi mapenzi yangu, toka kwenye nchi watoto wangu wakae. Sikiliza Bwana, ndio Mungu huyu huyu wa Biblia, ndio Mungu huyu wa rehema, ndio huyu aliyewaondoa Bwana. Sema amina Bwana. Haleluya Bwana. Sasa wao usifikiri Mungu anapoingia kwenye taifa unafikiri kuna mchezo mchezo. Sikiliza, hii ni kitu kingine. Mizimu haitasimama Tanzania, na wale waliokuwa wanatumiwa na mizimu hawatastawi. Haleluya. Maana watu hawajui nyakati zinakokwenda. Huu ni mfumo mwingine. Ulimwengu wa roho umebadilika. Nataka nikwambie hivi, watu wanaofikiri ni mfumo wa zamani wamepigwa chenga. Taifa la Tanzania wasome historia Mungu alichosema nyuma. Na ndio maana wale wote wanaojaribu kuzuia, ngoja nikwambie. Wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri, wanaelekea nchi ya ahadi. Katikati wanakutana na jaribu. Jaribu la bahari ya Shamu. Hawa ambao walimuona Mungu, hawa wakageuka wakamwambia Musa, afadhali tungeenda kufa kule tukazikwe huko. Unaona Farao anatufuata na majeshi yake, Sisi hatukubaliani na sera zako. Hata kama Mungu amesema tumeona mapigo makubwa, lakini tunageuka, bora turudi. Akawaambia mkirudi mtakufa wenyewe, lakini mimi nasonga mbele. Nataka nikwambie taifa la Tanzania halitarudi nyuma, litasonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni zaidi ya sisi tuliopo. Mungu anaangalia Tanzania, anaangalia new generation, anajua na kizazi chetu kitakachokuwa, anajua na kizazi na kile kizazi kitakachokuja, Tanzania itakaaje. Sema amina kama unanielewa. Hallelujah. Ndio maana Mungu aliponipa siri, unajua nasimama kwa uaminifu. Nataka nisimame kama wakili kwa uaminifu, bila kuangalia mwanadamu nini anasema ni maana wamenijaji sana. Wengine walisema labda anajiinua, wengine wakasema labda anajiongezea maneno, lakini kadri ninavyokwenda wanafyeka wenyewe, wanakuta Sumbe anakwenda. Sema amina kama unanielewa. Hallelujah. Injili ni habari njema, ni uwezo uletao wokovu Bwana. Ndio maana unashangaa mtu huyu ambaye amekuwa kiongozi wa nchi, angalia na maneno anayoyasema ni tofauti na watu wote waliopita na maneno wanasema. Ndipo watu wanamwangalia kama yeye, si yeye. Kuna kitu kimeshika kwenye moyo wake, kimewekwa kama remote karabashaka basika sandarabosaka. Ndio maana ni jana nilikwambia nina ushahidi. Mwaka 2016 maneno haya niliyasema Vuka Yordani kwenye Grace na kanisa nayesimamia, kwenye mkesha wa kupokea mwaka mpya 2016, nikiwa kanisani niliyanena maneno haya juu ya rais, na nikawaambia watu, Mungu ameniambia msimseme mtu huyu, vinginevyo mtakutana si na yeye na kiboko. Mungu atawafyekelea mbali, utashangaa. Utatafuta namna ya haki, unaona haiji, vitu vinafanya hakuna. Kwa nini? Mungu alipokuwa anapita, angalia kwenye Biblia, angalia waliofanya fyoko njiani walikufa wote. Watoto wao wakaambiwa, ninyi mmenisikia sauti yangu, mmeona matendo yangu makuu, mlikunywa maji jangwani mahali hakuna jangwa, halafu leo mnaenda kupeleleza nchi, mnarudi mnawatishia watu. Asema ninyi mliokataa, sikiliza, hamtaiona ile nchi, mmeiona ile pale, lakini hamtaingia. Hakika Mungu akasema, hakika hamtaingia, mimi ni Jehova. Akaambia Musa, geuza na hao watu wageuke huko, waishie jangwani. Wakatembea jangwani siku 40, wakafa wote pa, watoto wao wakaingia. Ndio Mungu aliyeandika Biblia takatifu. Sikiliza, Mungu anapotembelea taifa, my friend, hata kama wewe una kifua kigani, kama hujaendana na mbingu utaharibika na nchi itaendelea. Asikiaye na fahamu. Sema amina kama unanielewa. Yanaweza sawa maneno yasiwe maneno mazuri jioni ya leo, lakini nataka nikwambie usikae kisiasa hapa. Hapa kaa jinsi Mungu anavyonisemesha na jinsi ambavyo analiona taifa lake. Waliangamia, wajangamia. Lakini Biblia inasema Mungu ni mwenye haki. Mbona kawaangamiza? Kwa nini asiwarehemu? Mungu anapotaka kunyosha kitu fulani, ogopa. Hapa sio haki sawa kama kule China. Mwanaume ni kichwa cha nyumba siku zote tu, hakuna cha haki sawa. Hizo ni sheria za wanadamu ambazo zinabadilika, lakini neno la Mungu halibadiliki. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nisikilize Bwana. Uko tayari kunisikiliza? Kwa hiyo fahamu za watu zinaenda kurudi. Kwa nini? Ulimwengu wa roho umetaharuki. Ufalme ule unapigwa, hautasimama. Utaona vitu vya ajabu vinatokea. Fahamu zinaenda kufanyaje? Kufunguliwa, kuachiliwa. Ni mwaka wa kuachiliwa. Nataka nikwambie hivi, nitasema kitu fulani juu ya watumishi. Watumishi ambao ni wa kweli, wameshakandamizwa wakaonekana kama watu waliopitwa na wakati. Mungu aliniambia leo niwainue kwenye hivi viwanja hapa. Hapa. Andika maneno hayo. Nitawainua kwenye hivi viwanja Na wale watumishi ambao walijiingiza kwa siri, lakini kwa kweli wanafanya kazi ya kiganga, wana roho ya kiganga ndani yao, nitaenda kuifuta hiyo roho, na wao watafikiri ni mimi, kumbe ni Yesu anayenitumia. Nitafuta hiyo roho na nitawanyamazisha kimya. Baada ya muda watatawanyika kushoto kulia, alafu wale waliokandamizwa utaona wanastawi. Sema amina kanisa. Haleluya! Ndipo watu watajua Mungu alisema kwenye viwanja. Na watumishi wa kweli watakaoendelea kuja kwenye viwanja, utamwona Mungu kwa upana, utashangaa, utasema hivi hii ni Tanzania? Hivi huyu ni mtumishi fulani? Ama ni kwa sababu gani? Anga utumwa umeondolewa Bwana, na watu wanafunguliwa fahamu, Mungu wao anapita katikati yao. Sikilize. Ndio maana kabla sijasema jambo hili, ndio maana nataka nikwambie hivi, viongozi wengi wazuri, wawe wa kanisa, wawe wa taasisi, wawe wa serikali, viongozi wengi wazuri, angalia, kwa sababu anga limetawaliwa na utumwa, maanake Lucifer bado alikuwa na mkono wake ameshikilia. Kwa hiyo anachofanya nini? Wale maajenti na wale ambao hawamtaki Mungu, kwa sababu anga limetawaliwa na adui la utumwa, kwa hiyo wanawafitinisha wale wazuri. Wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda nje ya nchi, wengine wanajiunganisha na roho, nilisema jana. Kwa hiyo wanaomba wale viongozi wazuri, wenye viti vizuri, wenye nafasi nzuri kwenye makampuni, wenye nafasi nzuri wenyewe, vile viti sasa wale maadui ndio wanavitaka. Wanawatumia nguvu ya pepo, majini, jini lile lile lililomwondoa Hawa kwenye laini ya Mungu na Adamu, jini lile bado linaishi. Elewa, ile ni spirit. Asikia anafahamu. Wanadamu wanatumiwa kama vyombo. Ndio maana Sumbe leo akifanya kazi ya Mungu kama alivyofanya Mzee Kulola, alifanya mwishoni akalala pamoja na baba zetu, si ni sawa? Alipokufa hakufa na ile Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaondoka, maana alikuwa anamtumia kama chombo. Umenielewa kitu nasema? Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Zile roho kazi yake zinahama. Kwa hiyo wanatumiwa yale majini. Lile jini wengine yanakaa kwenye mdomo, yanapeleleza watu, anajua siri yake ni nini. Kwa hiyo wanatumiwa mtu kama hajakaa vizuri. Ndio maana ni vizuri kuwaombea sana viongozi wa serikali, viongozi wa kampuni, taasisi. Wanapotumiwa ile roho zinakuja kwenye fahamu na ghafla zinachanganya fahamu. Kazi yake ni ili wakosee. Wanapokosea watu waje waseme, si alisemaga hii, mbona hamna? Mbona hivi na hivi? Ukitaka kuongea vizuri unaongea, unakuja ujikuta umekosea. Unakuja kushtuka watu wamejua wamekosea. Hizo roho hazitakuwa na nafasi juu ya hili taifa tena. Na wale waliotumia hizo roho kuwakandamiza wenye haki, sikiliza, itakuwa aibu yao. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Sasa Mungu akaniambia cha kwanza atafungua watu fahamu, sawa sawa na Timotheo wa pili sura ile ya 2 mstari wa 26 tulikosoma, wapate fahamu zao tena, wasitumikishwe tena na ibilisi. Si ni sawa eh? Haleluya. Kwa hiyo ndipo Bwana akaniambia vipawa ataviachilia kwa taifa ili taifa liweze kustawi. Taifa linastawi kwa sababu Mungu anaachilia matirio yake. Taifa linaendelea, linafanikiwa kwa sababu Mungu anaruhusu kuachilia nini? Vipawa vyake. Alipoachilia kwa Waisraeli, ndio maana Israeli imekuwa tofauti mpaka leo. Dunia nzima, ulimwengu wa sasa, Israeli ni nchi ya tatu kwa matunda duniani. Dunia nzima ni nchi ya tatu inayozalisha matunda. Na ni nchi ukienda, ni nchi sehemu kubwa ina milima na mawe, nchi ya joto. Lakini nchi ya tatu inazalisha nini? Matunda duniani. Kwa nini? Unaweza kufikiri Inakuwaje na watu wengine kama Tanzania ardhi ni nzuri, mambo hayaendi na nini? Kwa sababu gani? Ufahamu wa Mungu unapokuja kwa Watanzania, vipawa vinapokuja Tanzania, si kwa sababu ya kuhubiri Injili, ni kwa sababu ya kufanikisha nchi. Ukifa ukitaka kwenda mbinguni, Mungu anakuambia kama ulikuwa hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaambia wewe ulijitakia mwenyewe. Habari njema zimehubiriwa na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama hujaokoka nenda jehanamu. Lakini niliachilia vipawa vyangu kwa ajili ya kuliinua taifa. Sema amina. Haleluya, kama unanielewa. Kitabu cha Kutoka 35, kitabu cha Kutoka 35, uone Mungu alipowapeleka wana wa Israeli nchi ya kwao, ambao ni sasa hivi ni taifa la Israeli mpaka sasa. Alichofanya, hakuwakabidhi tu nchi ya kwao alafu akawaacha. Hapana. Hakuwafikisha tu nchi iliyojaa maziwa na asali alafu akawaacha. Alikomesha mana ambayo ilikuwa inamaanisha alikomesha msaada ili wasiwe utegemezi. Alitaka wafanye kazi, alitaka walime, alitaka wavuvi, alitaka hivi. Lakini pamoja na hayo hakuacha, aliachilia kitu kinachoitwa nini? Vipawa. Na wewe unajua Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 17, kama sikosei mstari wa 10 ama sura ya 10 mstari wa 17, anasema kipawa ni kitu chema, kila kigeukako mtu anafanikiwa. Si ndio? Sasa kipawa ni tofauti na sisi tunapojifunza kanisani, zile karama tu za kutoa unabii, karama tu za kuona macho ya roho, karama tu. Sikiliza, kipawa kina upana wake. Soma kitabu cha Kutoka sura ile ya 35, tuanzie ule mstari wa 30, wana wa Mungu. Haleluya. Oh, asante Bwana. Musa, Kutoka 35 mstari wa 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri wa mwana wa Huri wa kabila la Yuda. Naye amemtia roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Saa hiyo wako nchi ya kwao. Ni sawa si sawa? Hivi vitu anaanza kuvifanya Mungu kwa Waisraeli. Kwa nani? Ndio maana hata mstari ule wa 30 anasema kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, ni analiambia taifa. Tunaenda sawa? Hakuacha tu. Ndio anaanza kusema hivi, amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri wa wana Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho wa Mungu. Amemjaza nini? Katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi ya werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Unaona? Na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, utumike katika kazi ya werevu wa kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake kila mtu mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina, ya mwenye kuchora mawe, ya kazi ya werevu, na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi za samawi na rangi za zambarau, nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yoyote, na mwenye kuvumbua kazi za werevu. Hebu sema amina kama unanielewa. Mpaka na kazi ye yote Mungu anaachilia kipawa. Ndio maana Mwisraeli kila kitu anachofanya kinafanikiwa. Ndio maana Biblia inasema ukibariki Israeli Mungu anakubariki. Kwa nini? Waliachiliwa nini? Kipawa. Si tu wanaingizwa taifa lao alafu anaambia bidii yenu tu, bidii yenu tu. Anajua shetani atakuja kuharibu. Mungu alichoangaa akaachilia kipawa. Leo kienda hata kule angani, wasomi wanaelewa, wanasayansi wanaelewa. Ni mmoja wao ambao wameweka nani yao kule juu ya kuchukua karibu dunia nzima. Huoni wamejifunza kwa mtu fulani, ni vipawa. Historia inatuambia miaka 1967 walizungukwa na mataifa yote karibu ya Waarabu ili kuwateketeza kale kataifa ka Israeli. Biblia inasema kwa lisali moja wakateketezwa wale watu wote na mbinu zao zote, Israeli ikaishi. Kwa nini? Vipawa. Sema amina kama unanielewa Bwana. Ogopa Mungu anapotembea na mtumishi akaachilia vipawa. Wewe unaposema pembeni unajiharibia mwenyewe.
Unakuta automatically wewe mambo yako yanaharibika, alafu yeye anasonga mbele. Kwa nini? Yeye alitembea kwenye alama za Mungu. Na mimi nataka nikwambia leo nitakapokuombea, hakika mambo haya yataanza kutokea kwako, na ndio maana utayaona na Tanzania yatatokea Bwana. Sema amina. Na baada ya muda utawasikiliza watumishi ambao Mungu anajifunua kwao, watanena jumbe kama hizi maeneo ambayo hata hawajasikia kama hapa. Utashangaa, utasemaje? Kwa sababu gani? Mungu anaondoa utumwa anga la Tanzania, anaachilia vipawa na baraka kwenye taifa la Tanzania. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Ndipo nafika taifa hili linakwenda kuwa watu ambao wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu, lakini wote hawawi tena nini? Watumwa, wanakuwa wazalendo. Na wazalendo ni watu wanaopenda nchi yao. Wazalendo ni watu ambao wanashikamana. Wazalendo watu ambao wanaamua kufanya jambo na linaonekana. Na Mungu anapendezwa na wazalendo kwa sababu wanakaa pamoja, na Mungu ni wa umoja. Sema amina kama umenielewa. Ndio maana unaona hivi vitu hapa. Leo hivi ukivisoma hivi vitu, watu watakuwa na uwezo mkubwa na ujuzi na wa rasilimali kama madini na utalii. Ndio maana umesoma 31 mpaka 34 unaona vitu vilivyopangiliwa. 33 ukiruka mpaka 35 unakuta kwenye kitabu cha Kutoka 35, 30, 34, 35 unakuta viwanda mbalimbali na uwezo wa kuviendesha vimeandikwa mahali hapo. Haleluya. Uvumbuzi wa madini na rasilimali zozote zimeandikwa mahali hapo. Watakuwepo walimu wa kufundisha. Anasema anamuita fulani wa hima samaki, naye atakuwa mkufunzi, atakuwa mwalimu wa kuwafundisha. Maanake watainuka watu wenye vipaji. Anapokufundisha kitu na watu wanashika, wanapokwenda kuvitendea kazi, iwe ni kwenye sekta ya umma, iwe ni sekta ya serikali, iwe ni watu binafsi, iwe ni kwenye kilimo, iwe kwenye biashara, iwe kwenye uvuvi, iwe kwenye wapi, unaona watu, taifa linaendelea, na wanaosimamia ni Watanzania wenyewe, kwa sababu saa imefika, hofu ya Mungu inaenda kutanda Tanzania. Inapotanda Tanzania utaona mambo yanatokea. Sema amina kama unanielewa. Utashangaa, utatafuta lugha ya kusema, utashangaa. Ndipo utajua Mungu ametembelea Tanzania, anakamilisha. Tulipata uhuru wa bendera, uhuru wa kibinadamu, lakini tulikuwa watumwa. Ndio maana marushwa, uonevu, hata ukichanga kitu tu lazima mwingine ale. Yani hata kama ni wa ukoo wako, wa ndugu yako, unachanga, jamani tununue hata hii speaker, mwingine ataweka hata 2000 mikono. Yani itoke hivi hivi, iende hivi hivi, lazima aweke. Tujenge hata kibanda je, tujenge. Yule anayekusanya lazima aweke hata 10,000 hapa. Yani kwa nini? Roho ya utumwa itakwenda kuondoka katika jina la Yesu. Haleluya Bwana. Kwa hiyo wanaopambana na viongozi mbalimbali waliopewa dhamana watashangaa. Roho zao waliotumia za waganga, majini yale ya kuwakosesha, kuwapumbaza, ili baadaye waonekane mbona hawajafanya kitu, ili waje wawasimamie. Huo wakati umepitwa. Nakwambia hivi, kila wanajaribu kusimamia hapa panateleza. Wanapopanga mbinu inateleza, wanaharibikiwa, taifa linakwenda, taifa linakwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana wengine watajaribu tu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 5 unakuta Farao amepigwa, amesalimu amri. Alafu anawaambia nendeni, nibarikini nyie, nendeni. Wakambariki akaondoka. Alipoondoka watu wakaja kumshawishi Farao, akamwambia hivi tu umeondoka yeye. Hao watu wameondoka. Hivi nani atakuja tena kuwa mtumwa wetu? Wasoma hapo. Hivi watumwa nani atatutumikia tena? Yaani wanataka uwe mtumwa tu maisha yako yote. Wale watu ambao wanataka kurudisha watu wa Tanzania kwenye utumwa, sikiliza, mchana kweupe utaona matukio yao na aibu zao hadharani. Hadharani. Utashangaa inakuwa kwaje. Ndipo utajua ule ufalme uliokuwa unafanya kazi umefanyeje? Umeondolewa. Unakuja ufalme wa Mungu. Mungu anaona kuliko binocular yoyote. Mungu anaona kuliko darubini zozote. Sema amina kama umenielewa. Asante kwa kunisikiliza. Naomba usimame na Mungu akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Kati umesimama hivi, inua mikono yako.
Umeyasikia maneno haya masikioni mwako. Mipango na mawazo ambayo Mungu amekusudia na anza kufanyika kuanzia leo juu ya taifa hili. Wakati Mungu anaongea juu ya taifa, haangalii dini ya mtu, haangalii imani ya mtu. Anaangalia kwanza ili taifa, anaangalia kulibariki taifa, anaangalia kitu gani kilifunga taifa. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Na kama nawe ni mojawapo ambao unahisi ulifungwagwa ama umeingizwa kwenye mtandao wa kufungwa bila wewe kujua, na ukawa unapita mambo magumu kama wana wa Israeli, wewe jitakase tu. Ufalme ule unapoondolewa kwa hati ya uhalali kabisa, ndivyo na wewe unavyofunguliwa kwa hati ya uhalali katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuinua, ninanyenyekea miguuni pako. Pokea sifa na heshima Mungu dumuye milele na hata milele. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Ulipomtokea Musa akasema wewe ni Mungu mwenye enzi, Yehova. Uliyemtokea Ibrahim, uliyemtokea Isaka, uliyemtokea Yakobo, uliyemtokea Israeli ukampeleka sawa sawa na neno lako nchi ambayo ulimwapia Ibrahim. Yalitokea yale yale Bwana, hayakupungua. Leo ni taifa kubwa lenye nguvu. Ninakusihi Mungu mwenye nguvu, Baba utukufu, wewe uliye hai ulinena maneno haya. Ninaiombea nchi hii, ninainua mikononi mwako, nainua na watawala ulioweka mikononi mwako. Mapenzi yako yafanyike Bwana juu ya nchi hii, na kila roho ya utumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, utumwa katika anga uliokandamiza Tanzania miaka nenda rudi, ninakuamuru ondoka kwenye anga la Tanzania, ondoka tena sasa kwa jina la Yesu. Achilia fahamu za Watanzania, achilia fahamu za Watanzania, achilia fahamu za Watanzania kwa njia yote walizozikamata ukawafanya kuwa watumwa. Kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu ondoka. Iwe ni ishara, amesema Bwana Mungu, uweza wako utandae, uweza wako wa ajabu, uweza wako wa ajabu juu ya taifa hili, uweza wako ajabu juu ya wazalendo wa taifa hili, uweza wako ajabu kusimamia rasilimali, uweza wako ajabu kusimamia nchi, uweza wako ajabu wa kuitajirisha nchi. Ukaenee Bwana, maana unaondoa utumwa na unafungua watoto wako fahamu, unaachilia vipawa, unaachilia vipawa, unaachilia uweza wako Bwana, ili kazi iendelee, ili nchi istawi, ili vizazi vijue wewe Mungu umekuwepo Tanzania. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Karababashika karabalorabashaka. Naenda kuomba kwa ajili ya watumishi ambao walikandamizwa muda mrefu, wengine walifutiwa uhalali katika ulimwengu wa roho. Wako watumishi wengi wazuri ambao Mungu aliwaita, lakini wakafutiwa na maajenti uhalali katika ulimwengu wa roho. Na walipofutiwa uhalali, ghafla wakakosa kibali, alafu wakaanza kupita mahali pagumu, na yale maono ambao walikuwa wanategemea yatokee yakaacha kutokea, na kila wanajaribu yatokee ndio yanaharibika kabisa. Bwana kanaambia ni wainue tena kwenye viwanja hivi, haijalishi wako Arusha, wako Moshi, wako Tanga, wako wapi. Naenda kuwainua watumishi wa kweli ambao Mungu aliwaita. Naenda kuwashusha wale watumishi waliojiingiza kwa Kristo, lakini kwa kweli wana roho za kiganga. Kazi yao ni kuwahadaa watu. Kazi yao walikamata uchumi wa watu, wakaunenea maneno mabaya, wakakamata nafsi za wale watu, wakasumbua watu fahamu zao. Wale ambao walikamata watu kwa njia ya sadaka, wale ambao wanajijua, wanatumia jina la Mungu, wanaona kama Mungu yuko pamoja nao. Bwana alikuwa ananiambia mimi sikuwa pamoja nao, waliwahadaa watoto wangu kwa sababu walisaidiwa na ile roho ya utumwa ambayo Tanzania ilikuwa. Sasa Bwana ananiambia ni wakatae hao watu katika viwanja hivi, iwe iwe ushahidi. Haijalishi wamevuma kiasi gani, haijalishi wamesikika kiasi gani, ili mradi tu hawakuwa na Mungu, alama yao ni aibu, alama yao watanyamazishwa kimya, na sio na sumbe, wananyamazishwa na mbingu, na mbingu inatawala kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Baba, katika jina la Yesu ninawainua watumishi wako ambao wewe umewaita mwenyewe. Wewe uliwakutana nao, wewe uliwakusudia tangu mwanzo kwa ajili ya kazi yako. Wengine uliwaita kwa ajili ya kuhubiri, wengine uliwaita Bwana kwa ajili ya maombi, wengine uliwaita Bwana kwa ajili ya kukusanya roho za watu, wengine uliwaita Mungu kwa ajili ya maombolezo makubwa. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, mahali popote walipokandamizwa, mahali popote Baba walipokandamizwa, kwa jina la Yesu nawaita watumishi hao kwa majina yao. Bwana, wakumbuke mahali waliko. Nguvu zozote zilizokandamizwa na majini, waliokandamizwa na maajenti, kwa jina la Yesu wawaachilia watumishi. Zile roho, zile laana, zile misiba, ile uharibifu uondoke juu yao. Maneno mabaya yaliyotamkwa kwenye huduma zao yavunjike, yatoweke. Laana zozote walizozitamka juu ya hao watumishi, nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, laana hizo ziondoke, mitego hiyo iondoke, ivunjike, achilie maono yao, iachilie mwito wao, iachilie sauti ya Mungu juu yao, sawa sawa na ulivyowaita. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wakawe juu, ukawapandishe wakawe juu Bwana, kwa utukufu wako, sawa sawa na huduma walivyoitwa. Wainue kila mmoja kwa eneo lake. Kwa jina la Yesu wakumbuke, sema nao waziwazi Bwana, fungua mbingu kwa ajili yao, wakumbushe wewe ulivyo mwema. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, walioharibiwa vipawa vyao, walioharibiwa huduma zao, walioharibiwa njia zao, walioharibiwa maisha yao, walioharibiwa njia zao, Bwana wakumbuke kwa jina la Yesu, na wainua mikononi mwako. Na wale waliojipenyeza kwa siri na kusema wewe Mungu uko pamoja nao, lakini wewe umesema wameraa roho ya kiganga. Hao waliovaa roho za kiganga wakajiingiza kwenye kazi yako, wakaadaa kanisa, wakaadaa Watanzania, wakajifanya wao ni wao, kumbe wanafanya mawasiliano na kuzimu. Kutoka sasa katika jina la Yesu naachilia aibu juu yao na wanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo, hawatasikika tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo natamka aibu kwao, natamka aibu kwao, natamka aibu kwao, natamka aibu kwao waliowakandamiza Watanzania, waliojiinua na kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo natamka aibu na wanyamazisha kimya katika jina la Yesu. Na ijulikane Mungu, wewe ni Mungu mwenye enzi, wewe ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu wa Tanzania, wewe ni Mungu wa kanisa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shama rabashaka kama rabarito basika kama rabarita basha. Kabla sijaomba mambo mengine, nataka niombe na watu ambao wako mahali hapa wanasikia uchungu ndani yao kwa yale mapito waliopita, na wale ambao wengine ni wagonjwa. Kama umepita kwenye mambo magumu, vifungo ambayo huwezi kuelezea, yanaitwa matendo sugu, mambo sugu, magonjwa sugu, huwezi kupita. Ni kama unakutana na litaruma la reli. Ni kama unakutana na litaruma la reli. Kama ni mwili wako hausikii dawa, ni kama litaruma la reli haliguswi. Unapita kwenye kitu kigumu. Wengine wamefungwa na majini, walikuwa na uhalali fulani. Wengine walikosea kiuhalali wakafungwa. Wengine walitembelewa na wachawi, wengine ni maajenti wakajifanya ni marafiki, wengine wakapewa vitu ambavyo wametoka kuzimu, walipovipokea nao wakafungwa. Wengine walipewa vitu vya kula wakafungwa. Inategemea, lakini ukawa unapita kwenye kitu kigumu. Nataka niombe na wewe kwa jina la Yesu Kristo, utatoka. Hakika utatoka. Sogea mahali hapa niombe pamoja na wewe. Ni mgonjwa, muamini Mungu. Umetoka hospitali sasa hivi, muamini Mungu. Ndio maana mwingine jana tulimwombea hapa akatembea. Ndio maana uliona watu walivyokuwa wanatapika. Mungu anafanya operation katika ulimwengu wa roho. Mungu yeye ni mwenyezi Bwana. Labda hujajua. Watu wengi wa Tanzania wametishiwagwa na mizimu, watishiwagwa na maombi mabaya. Watu wamejiunganisha na mizimu, wanawaombea watu wengine vibaya. Hiyo sio kazi ya Mungu. Na wamewatishia watu wengine kwa sababu wanasababisha mambo makubwa yatokee ya ajabu, alafu watu wengine wanaogopa. Ndio maana wengine wakajiita Mungu, utakutana na Mungu wangu. Hata mizimu naye ni miungu. Mtu ambaye asemi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mtu ambaye asemi utakutana na Yesu Kristo aliyeniokoa, aliyeniita. Sikiliza, mtu anasema Mungu wa fulani. Sikiliza Bwana, zingine ni miungu, ni mizimu. Mungu gani wa kwako? Wewe ni mwanadamu utapita. Yuko Mungu wa Ibrahimu, Yuko Mungu wa kuokoa. Watu wametishiwa na mizimu, kumbe watu wanaenda kuzimu. Siku moja Yethro anakutana na mkwe wake. Maana wakati Musa anatumwa na Mungu, Musa alikuwa ameoa kule kwa Yethro. Yethro alikuwa ni kuhani wa Midiani. Sasa wakaongea, akamwambia baba mkwe, mimi nimefanya kazi kwako, umenipa mpaka mke, lakini Mungu ameniita nikawakomboa wana wa Israeli. Sasa siwezi kuondoka na mke nikijua Farao naye unajua ni mchinja chinja. Kwa hiyo niache niende. Sasa Mungu akinisaidia tutawasiliana, utaleta mke wangu na watoto wangu. Mkwe wake alikuwa na hekima, akamwambia sawa. Walipotoka wakaenda mlima wa Mungu, wamepumzika pale, wametoka nchi ya Misri. Biblia inasema Yethro akamchukua mke wa Musa na watoto wake wawili, akatembea nao. Ukisoma kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 8 utapata maneno hayo. Walipokutana wakasalimiana, Musa akamweleza baba mkwe jinsi ambavyo Mungu amewasaidia kuwatoa kule Misri na sasa wamepumzika hapo, wanaelekea nchi ya ahadi. Yethro akakiri kwa kinywa chake akasema, Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu ni mkuu kuliko miungu yote. Haijalishi umezaliwa una connection ya mizimu, una connection ya wachawi, una connection ya waganga, Mungu ni mkuu kuliko mizimu yote. Hata kama kuna nini, Mungu ni mkuu. Ukisoma hata Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema Mungu ni mkuu juu ya miungu yote. Ukisoma Zaburi 95 mstari wa 3, anasema Mungu ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Zaburi 97 mstari wa 9 amesema ametukuka juu ya miungu yote. Danieli 2 ule mstari wa 47, mtu mmoja Nebukadnezar anakiri anasema hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu. Mungu ni mkuu Bwana. Usijali na miungu na mizimu. Hata kama ilikuwa ina nguvu, ilikuwa past tense, sio sasa, ni wakati uliopita. Yuko Kristo Bwana alikufa msalabani, yu hai. Sema amina Bwana. Haijalishi walikumezesha nini, haijalishi mimi ni mwanadamu ninamwakilisha Mungu. Haijalishi walikumezesha nini, haijalishi wamekutangazia mauti, haijalishi ndoa yako walitegeshewa wengine, wanawake wako mahali hapa na vijana walitegeshewa, wakazini na watumishi waliwafuata, walifikiri wa kweli, kumbe wakaenda kuzini nao. Alafu baada hapo ndoa yako inaleta shida, mume wako hakuelewi, alikuhisi ile tangu amekuhisi, ile roho iliingilia kati. Haijalishi, nyenyekea tu, utatoka hapo, mume wako atakukumbatia leo. Utatoka hapo, maana utakuwa umejuta kutoka ndani. Yuko Yehova Bwana, yuko Mungu aliye mkuu. Aliponituma nikaenda Mbeya. Kuna mtu ambaye yuko hapa ambaye huyo bwana anaitwa Makasege. Nilitumwa mwaka juzi ule Mbeya. Mvua zinanyesha mwezi wa 4, miundombinu imeharibika. Namlilia Mungu, roho yangu nashindwa kula usiku. Mvua zinanyesha za Mbeya, unajua mvua wewe? Uwanja ule wa mpira kama huu hapo uwanja umejaa maji mpaka hapa. Wachungaji wetu walioko huko wanaambia kiongozi wetu, hapo naleta aibu. Ungekuja mwezi wa 7. Elewa, wachungaji wako wanakuambia hapo naleta aibu. Mvua inanyesha usiku kucha, mimi silali. Namwambia Mungu, umenileta Mbeya, nimekubali. Mvua inanyesha, nani atakuja? Nani atakuja hapa kwenye hivi viwanja? Mungu akaniambia mimi ni Mungu mwenye enzi. Maanake enzi zote mimi nilikuwepo. Saa ile naenda kusimama mpaka kama saa hizi Makasege, ni kweli si kweli? Kama saa hizi bado nawabembeleza watu kama 20, 30, 50 wako hapa. Sijui walifika 70, sijui. Njooni jamani. Mungu ananiambia usihubiri wewe, waambie waje. Wanakunja suruali, wameweka miavuli, wanakuja chapa chapa. Mvua inanyesha. Kiongozi mmoja ambaye nilifuatana naye wa kitaifa wa kanisa letu amenishikia mwavuli. Moyo wangu namwambia Mungu ni aibu. Hata viongozi wangu wananiambia aibu. Tutafanya nini? Inabidi ujitie nguvu kwa Bwana. Mambo ya Mungu ndugu yangu hayaendagi na urafiki. Yanaenda na kusikia Mungu anakuambia nini. Na lazima ujipambanue. Ukiinuka tu mradi unainuka watakumaliza. Ufalme wa kuzimu ni mbaya. Uhakikishe Mungu amejipanga. Watakutafuta.
Walipokaribia, Mungu anaambia hawa ndio wawe mashahidi. Ifunge hii mvua, yaambie mkono wangu uko pale, omba. Waambie mkono wangu umezuia mvua siku zote 4 utakapohubiri hapa. Hakuna mvua. Alafu waambie watu wa serikali wakatengeneze miundombinu iliyoharibika siku hizi 4, maana Mungu anasimamisha mvua. Nikasema baada ya dakika 5 kukawa kweupe wa. Wakaanza kusema mbona ni kweli. Hey, kutoka hapo nataka nikwambie hivi, moyo wangu huwezi kuniondoa mbele za Mungu hata ukinipa nini. Ninamjua aliyeniita, ninajua hakuniaibisha. Ndio maana napokuita mahali hapa hauwezi kuaibika. Sikuiti kwa utashi wangu, kwa sababu wewe sio mali yangu. Nakuita kwa sababu Bwana anambia wasogeze hapa. Mungu ni mkuu kuliko miungu. Bwana, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Moyo wako mwangalie Mungu tu. Mungu ninayemwita hapa ndio muumba wa mbingu na nchi. Nguvu zake haziwezi kufananishwa na kitu chochote. Nguvu zake zilimfufua Lazaro kuzimu. Nguvu zake ni za ajabu sana. Hazuiliwi na ukuta wa nyumba yako, hazuiliwi na ukuta wa mwili wako, hazuiliwi. Katika jina la Yesu. Baba, nimenena maneno yako na watoto wako wamesogea mbele zako. Wengine ni wagonjwa, wengine Mungu wa Ibrahimu walikosea, kwa hiyo wana fimbo yako. Lakini Baba, ninawaombea rehema machoni pako. Jitukuze, ijulikane ni wewe. Hata watakapoondoka kuelekea magharibi, kusini, kaskazini, mashariki, ijulikane ni wewe. Na wao wajue akili zao kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Ulikuwepo tangu misingi ya ulimwengu haijakuweko, kabla maumbile yoyote ya dunia hayajatokea. Wewe ni Mungu mwenye enzi uliomleta Kristo kuwa mwokozi wa wanadamu. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Na asante kwa ajili hawa ni wa Tanzania. Asante kwa sababu wengine wanakuamini, wengine hawakuamini, wengine wanakujua, wengine hawakujui, lakini ni wa Tanzania. Na kwa sababu leo umesema juu ya Watanzania, Baba, angalia rehema zako juu yao. Na ikiwa watoto wako wamesumbuka na mateso na magonjwa ya muda mrefu na matisho yote ya adui yaliyowafunga, ikiwepo mizimu yoyote, ikiwepo nguvu zozote za kiganga, ikiwepo laana zozote, Baba, ziondoe na kisha waguse watu hawa. Waguse sasa, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Waguse kwa utukufu wako. Nguvu zozote zilizokuwa zimewakandamiza, roho ya utumwa iliyosababisha magonjwa, roho ya utumwa iliyosababisha upite mahali pagumu, ukawa na uchungu ndani yako, ukawa na uchungu, kifungo kikubwa, na katika jina la Yesu nakataa. Come out. Nakataa kifungo hicho. Nakataa kifungo hicho. Achilia watu hawa. Achilia nafsi zao. Achilia nafsi zao. Uchungu wa moyo uondoke. Pepo linalokaa kwenye moyo, pepo lililomiliki moyo wako, lililomiliki nafsi yako, nasema na wewe kwa jina la Yesu, achilia watu hawa. Achilia watu hawa, achilia njia zao, achilia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, kwa jina la Yesu. Kuna watu naona waliofungwa pia uchumi wao. Hakuna kitu kinachoendelea kwenye mikazi ya mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo, naona umefungiwa na maagenti waliojiingiza kwa siri. Ulipojiunganisha nao ama kwa sadaka ama kwa maombi, ndio alikuwa mlango wa kukufunga wewe. Katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na roho hiyo iliyokamata uchumi wako, iliyokamata mikono yako, iliyokamata hatua zako, iliyokamata nafsi yako. Kwa jina la Yesu Kristo, come out. Come out. Hautasimama mahali hapa. Roho yote iliyokamata uchumi, yes, roho yote iliyokamata uchumi wako, achilia hiyo mikono, achilia hiyo mikono. Ninaona mikono ikiguswa na mikono ya Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, nadai hiyo mikono iachiliwe, nadai hizo fedha ziachiliwe, nadai hiyo mali iachiliwe. 1, 2, 3, come out. Achilia uchumi wa watu hawa, achilia njia za watu hawa, achilia afya za watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kemea hiyo roho iondoke.
Kemea iondoke kwenye uchumi wako, iondoke kwenye maisha yako, iondoke kwenye njia zako, iondoke na kwenye mwili wako. Roho ya mateso kwenye mwili, roho ya mateso kwenye ndoa, roho ya mateso iondoke, roho ya makandamizo ya kila namna, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. Come out. Come out. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na inua uchumi wako kutoka sasa. Nafungua kila kifungo, magonjwa sugu. Nasema na mateso sugu sasa. Mateso sugu yaliyokaa kwenye mwili wako. Nguvu yoyote uliyoachiliwa ya nguvu ya kichawi iliyokaa kwenye viungo vyako, imeng'ang'ania kwenye mwili wako na kukuharibia sura ya mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo iondoke sasa. Na ikemea kwa jina la Yesu. Pepo fungus, come out in the mighty name of Jesus. Pepo fungus, come out. Naona mtu ana fungus zimemtesa muda mrefu sehemu za siri. Come out. Wanakutamkia aibu kila wakati, leo inaondoka. Come out, roho ya fungus. Come out, roho ya kuzuiliwa kibali. Out. Naita kibali juu ya watu hawa. Naita kibali juu ya watu hawa. Roho ya mateso ondoka. Pepo vimbe ondoka ndani ya watu hawa. Ondoka kwenye uvimbe. Roho ya uvimbe ondoka. Ondoka. Haijalishi una ukubwa wa sentimita ngapi, ondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Jesus mighty name. Vifungo na viondoke kutoka sasa kwa jina la Yesu. Na wabariki na kuachilia uzima wa Mungu juu yao. Na wabariki na kuachilia uzima wa Kristo juu yenu. Katika jina la Yesu nafungua na fahamu zenu. Ufahamu wako usifungwe tena na maadui. Ufahamu wako kutoka leo usifungwe tena na kutenganisha na maadui katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Na kufungua na uwe mzima na kubariki kutoka sasa, na lolote ambalo lilikuwa linakushinda tangu sasa uko huru katika jina la Yesu. Hallelujah. Lolote ambalo ulikuwa uweze kufanya, kama ni mwili wako, kama ni viungo vyako, unaweza ukajicheki. Kama ulikuwa ni gonjwa sugu ambao unajua huwezi kufanya kitu fulani, fanya sasa katika jina la Yesu Kristo. Uko huru. Nasema uko huru katika jina la Yesu. Kama hujampa Yesu maisha yako, umeona habari ninazozitangaza ni za Mungu ambaye alimleta Yesu Kristo kuwa Bwana. Inamisha kichwa chako kama unataka kumpokea moyoni mwako. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Nimelisikia neno lako na nimetambua ya kwamba nakuhitaji wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo ninatubu mbele zako, nisamehe dhambi zangu Bwana. Lioshe jina langu, lioshe moyo wangu, nioshe nafsi yangu na damu yako iliyomwagika msalabani. Na uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi kabisa.